Mshukiwa Ishmael Wafula mwenye umri wa miaka 25 na ambaye amekuwa akiwindwa na polisi alikamatwa katika kituo cha mabasi cha Bungoma akielekea Bukembe katika eneo bunge la Kanduyi na kufundisha masomo ya dini ya Kiislamu. Haya yakijiri, swala la waziri wa maji Eugene Wamalwa kugombea wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Nairobi linazidi kupokea upinzani mkali kutoka kwa viongozi wa kisiasa kutoka jamii ya Mulembe. Aidha, Kidero anashikilia kwamba yuko tayari kutetea wadhifa wake kama gavana wa Nairobi, huku Dennis Waweru akizidi kuvuta kwake na kujiona ndiye chaguo bora zaidi. Mkutano wa kuweka mikakati na mbinu za kuhakikisha kuwa maonyesho ya ukulima yatakayong'oa nanga tarehe 25 mwezi ujao hapa Nairobi ni ya mafanikio. Zaidi ya washikadau 200 wa sekta na kampuni mbalimbali walihudhuria katika bustani ya Uhuru hapa Nairobi. Shughuli za kila mwaka za kutafuta talanta miongoni mwa wanafunzi wa shule za msingi na upili zimefanyika Chuo Kikuu cha Katoliki Bewaku. Zaidi ya wanafunzi 3,000 wamehudhuria hafla hiyo. Tume ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC imetakiwa kuandaa uchaguzi wa mashinani mapema ili kuepuka visa vya wanasiasa kugura vyama vyao vya kisiasa. Mbunge wa Kajiado Kaskazini Joseph Manji ameyasema hayo katika hafla ya kuwakabidhi vijana 300 leseni za uendeshaji pikipiki mjini Rongai. Na hatimaye Kanisa Katoliki limeelezea masikitiko makubwa kufuatia mauaji ya kiholela yanayozidi kushuhudiwa humu nchini. Akizungumza katika sherehe za makumbusho ya Padri Kaiser John huko Naivasha, askofu wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Eldoret Cornelius Korir amesema kwamba ni sharti serikali kuu kukomesha mauaji hayo. Daniel Wanjala, Nipashe Wikendi.